Saa ya Hatari ni riwaya iliyoandikwa na Joseph Nyoni Clemens ambaye ni mimi msimuliaji wako. Riwaya hii inawahusu vijana wawili wa Kitanzania, mmoja anaitwa Master na mwingine anaitwa Dr. Bon. Simulizi ya riwaya hii inaanza nchini China baada ya Dr. Bon kukamatwa na madawa ya kulevya. Ilikuwa vipi mpaka Dr. Bon akakamatwa na madawa ya kulevya? Endelea kutegea sikio katika riwaya hii kila siku ya Jumatano ya kila wiki. Asante, karibu sana. Baada ya kukamatwa na madawa ya kulevya nchini China, Dr. Bon alitakiwa kueleza kila kitu kama kilivyo. Nafsi yake ilimsuta, uoga ulimpata, ujasiri wote ulihama, mwili ulitetemeka na alikubali kusema yote aliyofanya mazuri na mabaya aliyoyaona hayafai. Bon alikosa msaada mbele ya wanausalama wa China, wale wa FBI kutoka Marekani, Uingereza, Afrika Kusini na mataifa mengine duniani, bila kusahau wale wa Tanzania ambao waliitwa kwa sababu ya uraia wake. Bon alijiona kama yupo katikati ya kisiwa ambacho hakina msaada, kazungukwa na maji yaliyojaa mamba na samaki wakubwa kama papa na nyoka wakubwa kama anakonda na chatu. Yaliyomfika safari hii hakuwahi kuwaza maishani mwake. Hakika Bon alikubali mwisho wake. Dr. Bon ndilo jina pekee lililozoeleka katika mikasa yake na alilipenda kuliko majina yake mengine yote aliyowahi kuitwa. Historia yake ni ndefu sana, kwani ilianzia katika umaskini mkubwa uliopindukia na wala hakutarajia kama siku moja angekuja kuitikisa dunia. Aliingia vipi katika biashara hiyo na alikamatwaje nchini China? Na hii ndio simulizi ya Bon, raia wa Tanzania. Ninaitwa Boniface Lucas Ngonyani, kijana wa Kitanzania nilizaliwa katika kijiji cha Likuyufusi kilichopo mkoa wa Ruvuma, njia panda ya kwenda Peramiho na Mbinga. Nimezaliwa katika familia ya watoto 8. Mimi